Amina, mteule wa Mungu, tunaendelea na pointi nyingine. Pointi ya pili ambayo tutaendelea nayo, tumesema kichwa chetu cha somo kinasema uweza wa Mungu ndani yetu. Tumejifunza kipengele cha kwanza ni nguvu ya Mungu. Haleluya. Ili Mungu ajifunue, uweza wake uonekane. Haleluya. Anahitaji nini? Nguvu ya Mungu ndani yetu. Haya, kipengele kingine ambacho tutajifunza ni ufahamu wa kumjua Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna watu wanatamani Mungu aonekane kwenye maisha yao, ajifunue, lakini hawamjui. Kiwango chako cha kumfahamu Mungu ndicho kitaamua Mungu aonyeshe uweza wake, ajidhihirishe zaidi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kiwango chako cha kumfahamu Mungu, Bwana Yesu Kristo asifiwe, ndicho kitaamua Mungu ajifunue kwa viwango zaidi. Utasema nasema nini? Sasa angalia kwa mfano, Samueli alikuwa anaitwa na Mungu. Ukisoma ile Samueli wa kwanza sura ya 3, sijaandika hapo kwenye notes yangu, lakini Roho Mtakatifu ananikumbusha. Tunaona kabisa ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 3 pale, tunaona namna ambavyo Samueli aliitwa na Mungu akaenda kwa Eli. Kwa nini? Lile neno lilikuwa lijafunuliwa kwake bado. Neno la Mungu lilikuwa adimu ndani yake. Nimekueleza kwamba ili Mungu ajifunue, haleluya, ili Mungu ajifunue anahitaji uweza wake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunaona ili uweza wake uonekane ndani yako anahitaji kiwango gani unamjua. Kwa hiyo Samueli alivyoitwa na Mungu akaenda kwa Eli. Kwa nini? Alikuwa hajamjua bado. Alikuwa hajamjua Mungu bado. Ndio maana, alafu angalia Mungu alivyo ajabu. Hivi unaona Mungu alivyo anaonyesha kwanza sauti yake namna ilivyo. Fikiria Mungu anamuita Samueli, alafu anaenda kwa Eli. Unaona Mungu sauti yake inafanana na ya kwetu. Ndio maana alifananisha na sauti ya Eli. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kuna watu leo Mungu anasema nao, wanadhania sijui Mungu akiongea labda linakuja li sauti, linakuja hivi. Ndivyo wanavyofikiri wao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nakwambia Mungu anaongea na wewe alafu wewe hujui kama anaongea na wewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nimekwisha kufundisha kwa habari ya sauti ya Mungu, lakini pia nitakuja kueleza tena ili watu waelewe zaidi. Kwenye darasa ambalo ninafundisha mimi WhatsApp, watu wengi walikuwa wananiambia, mtumishi, itakuwa tu ni wewe ndio unamsikia Mungu. Sisi mbona hatumsikii? Ni wewe tu una hiyo neema. Nikawaambia inawezekana kumsikia Mungu kila mtu. Inawezekana. Maana pazia la hekalu lilipasuka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lile pazia la hekalu lilipasuka ili kila mtu ahusiane na nani? Na Mungu. Haleluya. Yesu alivyokuja, lengo ni kutengeneza mahusiano, fellowship yako na Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo nikawa nawaambia soma sana neno, omba sana. Sasa hivi wanamsikia Mungu mpaka wanashangaa. Aisee, kumbe Mungu ndo anaongea hivi. Nikamwambia, hey, si ulikuwa usomi neno? Nini? Sasa wameanza kumjua nani? Mungu. Nikamwambia mlikuwa mnadhania anaongeaga tu na mimi. Hata wewe, hata unanisikiliza hapo, anaweza kuongea na wewe. Soma neno sana. Ukiamka asubuhi kabla hujafanya chochote, shika Biblia yako, soma neno la Mungu, alafu omba, endelea na shughuli zako. Mchana ukipata nafasi, soma neno la Mungu. Jioni soma tena, omba, alafu lala. Nakwambia utamuona Mungu. Usiku wa manane amka, soma neno la Mungu. Kabla hujaomba, hakikisha umesoma neno la Mungu. Huwa siwezi kumwombea mtu kama sijasoma neno. Siwezi, hata ukiniambiaje. Siwezi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maana nguvu yangu iko ndani ya Yesu Kristo, iko ndani ya neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Namtegemea Mungu aliye hai. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bila yeye siwezi chochote. Ukisoma katika Yohana 1, haleluya, Yohana 1 pale mpaka mstari wa 5, hakuna kitu kilifanyika pasipo neno, pasipo Mungu. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ndivyo nilivyo. Siwezi kufanya chochote bila neno la Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo na wewe usikubali kufanya kitu chochote bila neno la Mungu. Kwa hiyo nakuelekeza hapa ufahamu wa kumjua Mungu. Tunamuona namna gani ambavyo Samueli aliitwa na Mungu, hakuijua sauti ya Mungu kwa sababu neno la Mungu lilikuwa adimu ndani yake, lakini pia lilikuwa halijafunuliwa. Ndio maana alikuwa anaitwa, anaenda kwa Eli. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo Mungu ajifunue kwa viwango zaidi. Si unatamani Mungu ajifunue? Labda let's say uko kazini, unatamani Mungu ajifunue kwa kiwango kikubwa kwenye maisha yako. Lazima uhakikishe unamjua Mungu. Ukimjua Mungu, unaruhusu uweza wa Mungu ufanye zaidi. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Utasema nasema nini? Fungua Korinto wa kwanza. Korinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Nitakusomea katika jina la Yesu Kristo. Anasema hivi: lakini Mungu ametufunulia sisi. Hii hapa jamani. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huyachunguza yote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tumefunuliwa kwa nini? Kwa Roho. Alafu tunaambiwa hivi, maana Roho huyachunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu ametufunulia sisi. Tunaona hapo tumefunuliwa nini? Sisi wateule tumefunuliwa siri za ufalme wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukiendelea kusoma mpaka mstari wa 15 utakuja kuona mwenyewe kwamba wale wanadamu wenye tabia ya Mungu, wenye tabia ya kibinadamu ni ngumu kuyapokea mambo ya rohoni, lakini wale wa rohoni ni rahisi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa Mungu anatuambia, lakini Mungu ametufunulia sisi. Sisi kwa Roho. Ametufunulia sisi kwa nini? Kwa Roho. Wamwabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na nini? Na kweli. Haya, ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huyachunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Haleluya. Roho huyachunguza yote, hata mafumbo ya nini? Ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunaona kabisa hapa Mungu anatusemesha. Haya, tukiendelea mstari wa 11 hapa anasema hivi, maana ni nani katika binadamu ayajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Iliyo ndani yake. Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna anayeyafahamu ila roho wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Leo Mungu anakuletea ndoto. For instance, Mungu anakuletea ndoto. Anapokuletea ile ndoto, si umeota? Baada ya kuletewa ile ndoto, badala ukae magotini umuulize Mungu, unanyanyua ndoto yako, unaelekea nayo kwa mtumishi. Kumbe ile ndoto yamkini Mungu anataka ni siri kati yako wewe na Bwana. Labda ukimpelekea mtu italeta shida. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Utaharibu. Wewe hujamuuliza Roho Mtakatifu. Umetoka umeenda kumpelekea sijui mtumishi wako huko unakojua mwenyewe, au umemtumia unamuelezea, unakuwa kama Yusufu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unatoa siri. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kumbe ile ndoto Mungu aliyokuletea ni siri. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kiwango chako ambacho unahusiana na Baba, kiwango chako ambacho unahusiana na Mungu ndicho kitaamua Mungu ajifunue kwako. Kiwango unamjua, kiwango unamfahamu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo tunaambiwa kabisa hapa ametufunulia sisi jamani, si amekufunulia wewe na mimi, amefunulia kina nani? Wateule. Ametufunulia sisi kwa Roho. Umeletewa kitu, rudi magotini muulize Mungu. Mungu, niambie hili jambo lina maana gani? Mbona silielewi Baba?
Nimeota ndoto ABCD. Mungu si ndiye aliyekuletea, anasema atayafumbua hata mafumbo ya Mungu. Unaona? Maana Roho yachunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Ametufunulia sisi kwa Roho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ametufunulia sisi kwa Roho, alafu anatuambia maana Roho yachunguza hata mafumbo ya Mungu. Haya ndoto uliokuja nayo ambayo Mungu amekuletea kwenye ndoto, amesema na wewe kuitimizi kwamba yeye aliyekuletea ndoto ina maana hawezi kufumbua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unatakiwa uende ukamuulize kama ni mtu au mtumishi kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kama Roho Mtakatifu hajakwambia, kaa magotini. Shida ya Wakristo wengi hawataki kusoma neno, hawataki kuomba, alafu unataka Mungu ajifunue. Haya, watu wangapi wanampelekea mtumishi ndoto? Wewe upeleke za kwako 5, na mwingine apeleke 5, na mwingine 5. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unategemea zitakuwa sorted kwa namna gani? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lazima ujifunze kuhusiana na Mungu. Lazima upeleke ile hoja yako mbele za Bwana. Mwambie Mungu, umeniletea jambo hili katika ndoto. Mimi sina ufahamu wowote wa hili jambo. Sema na mimi Bwana kwa lugha ambayo nitakuelewa. Kama utatumia mtu, kama utanisemesha mwenyewe, Mungu sema na mimi. Nahitaji kujua. Hapo mwanzo nilikuwa kama wewe. Nikiota ndoto nilikuwa natafuta mtumishi. Lakini kwa kadri Roho Mtakatifu akawa ananifundisha, ikafika mahali nikarudi nikamwambia Mungu, lakini Mungu wewe si ndio umeleta hii ndoto hii? Niambiage basi. Unajua watu huwa wanaona sijui kama, yani mimi nilikuwa nakaa hapo chini naanza kumwambia Mungu, nimeota ABCD. Mimi sijui maana yake. Baba, niambie. Kama utamtumia mtu ni wewe. Lakini mimi ninachohitaji kujua hii ndoto maana yake. Na kama utaniongoza niende kwa mtu, basi jina lako litukuzwe Yesu Kristo. Nilikuwa natulia. Naanza kurudi magotini. Watu wakishaota ndoto kuru kuru kuru. Kama unaona utaisahau, iandike au ile kodi, usipoteze. Alafu anza kurudi na ile ndoto, unamwambia Baba, Baba si ndo amekuletea? Na anasema ametufunulia sisi kwa Roho. Na anasema Roho anayafumbua mafumbo, ameileta kwa fumbo. Unaona, Daniel alirudi magotini, Mungu akampa fasiri ya ile ndoto. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Pia Yusufu naye alipewa fasiri yale ya muokaji na mnyweshaji. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wewe unashindwa nini kuhusiana na Mungu wako? Unaota ndoto 20 unatumia mtumishi. Unaota leo ndoto na kesho unaota kesho kutwa. Wewe una kazi gani? Kwa nini usitafute mahusiano yako na Mungu? Ina maana hutaki kumjua Mungu. Yamkini Mungu ameruhusu wote hizo ndoto ili umtafute, alafu wewe unaenda kutafuta mtu. Inakuwaje? Kumbe Mungu anataka kufundisha kumsikia, kumjua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wengi tunajiita tumeokoka. Haya, unataka Mungu ajifunue. Haya, bosi wako amekuja pa pa pa. Kaja kuna changamoto kazini. Rudi kwanza magotini. Au umepokea taarifa fulani. Wapendwa wengi waliokoka wanapenda masengenyo, hawataki kujua kwa nini Mungu ameleta hiki. Umeletewa taarifa. Ile taarifa ilivyoletwa, ulitakiwa urudi magotini. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kumuuliza Mungu, Mungu kuna 1 2 3. Je, hapa una maana gani? Sema na mimi Bwana, nini nifanye? Hiyo ndo hali ya kumjua Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unapeleka hoja zako kwa Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na sio kwa watu. Haleluya. Utasema nasema nini? Twende hiyo Waefeso sura ya 3. Hapo tunaelezea kwa habari ya ufahamu wa kumjua Mungu. Waefeso sura ya 3, nitaanzia hapo mstari wa 2. Nitakusomea mpaka pale Roho Mtakatifu atakaponielekeza kuishia. Waefeso sura ya 3 mstari wa 2. Anasema hivi: ikiwa mmesikia habari ya uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu, ya kwamba kwa kufunuliwa Nalijulishwa siri hiyo. Kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo. Umeona? Kama nilivyotangulia kuandikia maneno machache. Kwa hayo myasomapo mtaweza kuutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Katika siri yake Kristo. Mstari wa 5. Siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine, kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii wa zamani. Na manabii zamani hizi katika Roho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunaona siri wanafunuliwa nini? Watakatifu. Wewe ndo kwanza msengenyaji, wewe ndo kwanza muongo, wewe ndo kwanza binafsi, wewe ndo kwanza mchoyo, wewe ndo kwanza unafanya vitu viovu, afu unataka Mungu ajifunue. Nimeota ndoto. Mtu mwenyewe huko unafanya uongo. Mtu mwenyewe masengenyo ni ya kwako. Umepokea tu taarifa ya fulani, umeshaanza kuisambaza. Umeshaanza kuongea uongo. Hauna uthibitisho. Umeletewa taarifa na mtu, umeshaanza kufanya uovu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Natumaini tunaelewana wateule wa Mungu. Kuna kitu hapa. Sasa we mwenyewe hapo unaletewa tu taarifa, umeshabeba, ukaanza kuiongea. Mungu anawafunulia watakatifu. Je, swali linakuja. Kwa nini Mungu asemi na wewe? Jikague. Ni mtakatifu au ndo msengenyaji? Unapewa taarifa kweli, mteule wa Mungu. Unasema unamcha Bwana. Masengenyo ni ya kwako. Uongo ni wa kwako. Bado umeshikilia mapambo. Bado unafanya vitu visivyompendeza Mungu, alafu unataka Mungu ajifunue. Mungu ajifunui mahali pachafu. Mungu anawafunulia watakatifu wake. Kaa katika hali ya utakatifu, alafu mkaribie Bwana kama hajakusemesha hiyo ndoto. Haiwezekani Mungu akuletee ndoto alafu ashindwe kukufunulia alafu wewe ni mtakatifu. Haiwezekani. Anaweza kasema na wewe au akatumia watu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo tunaelewa hapa wateule wa Mungu. Mungu anaweza akasema na wewe au akatumia watu, ila endapo wewe ni mtakatifu, unamjua Mungu, unaishi maisha matakatifu anayompendeza Mungu, sio masengenyo ni ya kwako halafu unataka Mungu ajifunue. Mungu ajifunue katikati ya masengenyo. Mungu ajifunue katikati ya wachoyo, wivu. Tena Wakristo wa leo akipewa taarifa hii, umemwona na fulani, au kwa sababu wewe umeacha mapambo unaanza kusema yani yule ndio jehanamu ya moto. Unawezaje kumhukumu mtu badala ya kumwombea? Muombee. Muombee, mwambie Mungu achilia neema kama ulivyoachilia kwangu nikafunguliwa. Achilia na kwa fulani apone. Unakuta mtu amekaa hapo amevaa kitakatifu afu anasema yani fulani ndio kabisa anaelekea jehanamu ya moto. Si uwaombee. Mbona Mungu atakushukuru kuliko hicho kinywa unachozungumza? Alafu hapo hapo umekaa unasema, mtumishi naota ndoto hata sielewi maana yake, hata sijui. Nimeomba, nimeomba, nimeuliza. Umeomba, umeomba, umeuliza. Je, una utakatifu ndani yako? Maana amesema ametufunulia, tumefunuliwa sisi kwa Roho. Na Roho huyafunua mafumbo yote ya mwili. Kwa nini fumbo lako halijajulikana? Je, una hali ya utakatifu ndani au umejaa uovu? Bwana Yesu Kristo asifiwe, watumishi wa Mungu. Natumaini tunaelewana. Tunaenda pointi nyingine kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Tunaona kabisa hapa kuna kipengele kinasema siri ya Bwana iko kwao wamchao. Zaburi 25 mstari wa 14. Mungu, tunaona hapa siri, kuna siri ya Bwana wale wamchao iko kwao. Zaburi 25 mstari wa 14. Takusomea katika jina la Yesu. Anasema hivi, siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Siri ya Bwana iko kwao wafanyaje? Wamchao, naye atawajulisha nini? Agano lake. Wewe unatamani kuyajua mambo ya Mungu, lakini masengenyo ni ya kwako, uongo ni wa kwako, na unatamani Mungu akufunulie kwa habari ya ndoto uliyoota, kwa habari ya changamoto unayopitia, lakini bado umeshikilia vitu viovu. Mungu ashukagi mahali pachafu.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa unatakiwa uwe na ufahamu wa kumjua Mungu. Haleluya. Ili Mungu ajifunue kwako katika jina la Yesu Kristo. Sawa sawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Fungua Biblia yako Mathayo 13 mstari wa 11. Mathayo 13. Mathayo 13 mstari wa 11. Mathayo 13 mstari wa 11. Nitakwenda kusoma katika jina la Yesu. Mathayo 13 mstari wa 11 inasema hivi: Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wamejaliwa kina nani? Mimi na wewe. Unasemaje unaota ndoto uelewi maana yake? Unakaa kila siku utapigia watumishi, utawasumbua, unapigia watumishi, watatafasiri ndoto ngapi? Wakati wa kufasiri yupo Yesu, yupo Roho Mtakatifu. Hutaki kuwa na mahusiano na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tafuta fellowship yako na Mungu. Tumejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Mungu amekuletea ndoto, anashindwaje kuifasiri jamani? Si amesema yeye anatufunulia, afu anasema Roho anachunguza hata mafumbo ya Mungu. Hata fumbo gani likija, Roho Mtakatifu anaweza kukufafanulia. Ni wewe ndio hujataka mahusiano na Mungu. Tafuta mahusiano na Mungu uone. Mungu yupo. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Twende tukasome Waefeso hiyo hiyo 3:17 mpaka 19. Mstari wa Efeso 3 mstari wa 17 mpaka wa 19 anasema, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina, mkiwa na akae mioyoni mwenu, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Watu wengi Mungu anashindwa kujifunua kwa sababu watu wengi bado ndani yao wamejawa hali ya uovu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo Mungu anashindwa kujifunua kwa sababu ya kutokukaa katika hali ya utakatifu. Ukikaa katika hali ya utakatifu, lazima Mungu aonekane. Lazima Mungu ajidhihirishe. Leo unataka Mungu umuone kwenye maisha yako. Unatamani Mungu atende jambo kubwa, lakini ndani yako umejaa uovu. Mungu hawezi kufanya. Haleluya. Maana anatenda kazi kwa kadiri ya nguvu ya Mungu iliyoko ndani yetu. Mungu anatamani aonyeshe uweza zaidi. Ajitwalie utukufu, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana. Lakini unamzuia kwa sababu ya uovu ulionao, kwa sababu ya kutokumjua Mungu. Unaona changamoto ulionayo ni kubwa kuliko Mungu. Kweli? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nikwambie kitu, mapito ulionayo ni madogo sana kwa Mungu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua. Haleluya. Hujamjua Mungu bado. Ukijua uweza wa Mungu, nakwambia pito unalopitia utaona sio kitu. Hata wakikwambia, mfano mtu anaambiwa umeokoka, tunakutenga ndugu zima. Nitengeni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nitengeni, sijali. Maadamu nimemchagua nani? Yesu. Watu wanakusema unaacha kuomba. Omba, wacha waendelee kusema. Yaani mimi ukinisema ndo naendelea kuomba, naendelea kumtafuta Mungu. Utakapo utanisema we. Ukianguka nyanyuka, jikungute, tubu, tengeneza, endelea kumtafuta Bwana.
Usiangalie A anasema nini, B anasema nini. Mtazame Yesu, usiangalie mawe wanaokutupia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mkaribie Yesu. Yaani mimi ukinisema, ndio unanipa daraja la kwenda mbele zaidi. Endelea kusema, mimi nasonga mbele. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Namtafuta Yesu, namtazama Yesu, namjua aliyeniita, namjua aliyeniita. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Namjua ninayemtumikia ni Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuona kuta mtu anasema tu kidogo, hawezi tena kuomba, hawezi tena kusoma neno. Hujamjua Mungu bado. Hujamjua Mungu bado. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukimjua yani kila kitu utakiona, sijui utakionaje, sinashindwa namna kueleza. Yaani utaona nothing. Sijui nieleze kwa namna gani. Mwingine anaambiwa na mume wake hamna kusali. Au mke anamwambia unaombaomba hapa nini? Endelea kuomba, kazana. Au anakuambia kama unaendelea kuomba tunaachana. Anaogopa. He, niachane na mke wangu, bora tu niache maombi, ngoja nipunguze punguze. Unamtii mwanadamu kuliko Mungu. Kazana maombi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwani ukiachwa bora ni kuliko nikose mbingu, nenda tu. Kuliko nikose mbingu? Hapana. Kuomba nitaomba na kusoma neno nitasoma. Haleluya. Kwa hiyo mtafute Mungu kwa bidii, ndipo mema atakapokujilia. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mwingine anaogopa ndugu atanitenga. Unaangalia ndugu? Yaani saa ambayo Mungu amekuambia ukweli, amekutia katika kweli, simama katika kweli yote. Usiangalie nani atasema nini, wakati gani atafanya nini, utasema utadharauliwa. Wangapi walinisema, wangapi walinicheka, leo wamenyamaza. Bwana akawafunga midomo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Niliambiwa nafunga kitambaa umekuwa bibi. Nikasema acha nikae na ubibi. Wengine wakatoka wakasema sijui nini na nini. Wameongea wewe, kafika mahali wakanyamaza. Ninamwangalia Yesu. Namwambia Baba nitazame. Ukiniona nakosea nirejeshe katika mstari. Sema na mimi Mungu, nitakusikia, niko tayari kutii. Na ndio maana kwenye darasa nalofundisha huwa nawaambia hivi, ukiniona nakosea usitoke ukaanza kunisema, niambie, ni face. Nitapima kama ni Mungu amekutuma au ni shetani amekuja na mbwembwe zake, tajua tu, itajulikana mbivu na mbichi. Kwa hiyo kama ni Mungu na ujumbe umekuja kwa Mungu, mimi ukiniambia sikwambia hapana, na upokea ujumbe na kuja namuuliza Mungu. Kama umetoka kwake, labda anataka nitengeneze mali, niko tayari kutengeneza. Maisha mwambia Mungu tumia yoyote ila sitaki kwenda jehanamu ya moto. Yaani faa nini nikuhubiria afu mimi nikose mbingu? Hapana. Na mimi lazima nipambane nione. Kwa uweza wa Mungu, Mungu anisaidie na Mungu akusaidie pia. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hiyo ndo hali ya kumjua Mungu. Usimwache Mungu kwa sababu ya mme, kwa sababu ya mke, kwa sababu ya watoto, kwa sababu ya ndugu, kwa sababu ya jirani. Jikane nafsi yako na jitwike msalaba wako, mfuate Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Mungu awabariki sana. Kipengele kingine ambacho nitakizungumza, Mungu anatembea na mtu mwenye imani, anahitaji imani yako. Waebrania 11 mstari wa 6, kila anayemwendea Bwana yampasa aamini. Kwa hiyo hakikisha imani yako iwe thabiti kwa Yesu Kristo ili uweza wa Mungu uonekane. Mungu akiona umemwamini, umeona ili analiweza, anafanya extra mile more. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huyo ndiye Mungu ninayemjua. Huyo ndiye Mungu ninayemtumikia. Huyo ndiye Mungu anayeweza mambo yote. Na mimi ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nini? Nguvu. Haleluya. Usirudi nyuma, usikate tamaa. Ziki kuu inakuja. Kama leo tu pito dogo linakuchosha, unalia, huwezi tena, huwezi kuomba, huwezi kufanya nini. Ziki ikija je? Na ziki inakuja, na wateule tutapitia ziki. We kama ulifundishwa wateule tutapitia ziki, jiandae. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo changamoto au pito lisikufanye ukatengana na uso wa Bwana. Mjue Mungu, jua uweza wa Mungu.
Ukishajua uwezo wa Mungu hautaogopa. Hata ukikwambia kata mkono, ambie kateni. Una uhakika na Yesu uliye naye. Haleluya. Una uhakika na Mungu uliye naye. Haleluya. Twende pointi nyingine ya mwisho ambazo tutazisoma mbili kwa msaada wa Roho Mtakatifu.